Wangu huyo.
Yaani nilikuwa nakufuata huko huko.
Wapi tena mke wangu?
Kwani upokei simu zangu? Nimekupigia simu mara tatu upokei simu zangu. Eh? Ya nne naona ukaniweka kindege.
Mke wangu, yaani masuala ya simu ni kwa nini kuwekea kindege?
Amna bwana, wewe ndio sio kawaida yako na ndio maana nashangaa leo kwa nini ulikuwa upokei simu?
Sasa
Sio kawaida yako mume wangu, wewe ulikuwa huko kwa malaya zako uongo. Eh? Ulikuwa unamalizia uongo. Eh? Mie tena nimekuharibia baada ya kuona simu zangu.
Na ndio hicho nataka kujua kama nilikuwa sio kawaida yangu, sawa? Kama sio kawaida yangu, ndio utakuwa ufahamu huyu mtu kabana na kitu gani au ana tatizo gani? Sio kufika tu kunilaumu. Yaani kwa mfano ingekuwa kama ndio mimi natekwa. Sawa? Au wanaume tu tunatekwa, alafu unasema mpigie mke wako simu. Yeye akisema tunakubaka, akisema yes, unabakwa, akisema msimbake, au bakwi. Mimi nakwambia wanaume wetu ngoko tunabakwa. Lakini tunavumilia kuhusu simu, mbona siko hivyo?
Sawa mume wangu, lakini mimi sometimes simu inakuwa ndani mwenyewe niko nje naosha vyombo.
Sasa si unaona hapo? Lakini sisi hatulalamiki, hatufanyi chochote, tunashajua hii ni kawaida yao. Wake zetu huwa wanawake wote ndio kawaida yenu. Kwa hiyo mambo ya simu yasitugombanishe hivyo.
Sawa mume wangu.
Bado umenuna tu.
Hata sijanuna.
Hawe hivyo ndio nimekuzoea.
Mwah.